TARURA wilaya ya Mbeya inasimamia mtandao wa barabara zenye jumla ya urefu wa kilomita 1033.3, madaraja 93, makaravati 337.
Njombe, kata ya Njombe. Kwa mfano huu unaposema wamejitolea kuchanga hela zao mfukoni, wameita greda na lile la kushindilia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu wamejitahidi sana, na hata diwani wa kata ni shahidi, wameomba msaada angalau mafuta hata kidogo. Unajua watu wanapojitahidi kujitolea kwa kiasi kusegua barabara ya kutoka Takatu Njombe pale kwenye shule ya Njongo mpaka ifike pale Kitewe kule chini.
Vya miti vilienda viligonga kingo za kivuko na vikaziba maji yakawa hayapiti. Lakini wiki iliyopita kama mheshimiwa alipita, tulienda pale tuna vibarua tulisafisha, tulitoa vile vikwazo vyote vya maji kupita pale. Lakini pia zile kingo ambazo zilikuwa zimevunjika tumeshamwelekeza mkandarasi aende akarekebishe. Alafu kwa kesi ya pili kata Ijombe kuhusu wananchi, naomba mheshimiwa baada hapa tuwasiliane, tubadilishane mawasiliano ili tujue uhitaji wa mafuta lita kiasi gani, tuone sisi tunaweza tukafanya hadi wapi.
Moja ambayo ni changamoto ni barabara ya Inyala Songwe ya lami. Niombe kama kuna uwezekano iwekewe viwaka, kuna baadhi ya sehemu imechimbika chimbika inahitaji ikarabatiwe, kwa sababu ile barabara ni muhimu mpaka vijana na wazazi wakongwe hakuwahi kuona magari yenye pembe. Sasa hivi ile barabara inapitisha magari ya aina. Sehemu ya pili ni barabara za changarawe. Kweli halmashauri yetu ni kubwa, mimi hata pa kuwalaumia nashindwa. Watu wa TARURA mko vizuri, naomba mzidi kuongeza nguvu kuona kila kata walau mnaigusa kwa hali na mali, ili walau kila mheshimiwa diwani awe na mahali pa kusemea kwamba walau watu wa TARURA wanaigusa nani halmashauri yetu. Ombi niombe Tembela kwa kuwa umegusia bajeti ya 24/25 ya muda, kulikuwa na kitongoji changu cha Ilembo Usafwa kwenda Idunda, ilikuwa kwenye bajeti, lakini katika nani barabara inayolidiwa sijaona nani hicho kijiji Ilembo Usafwa Idunda, na ilikuwa kwenye mpango kilomita 2, lakini kaona labda kwa sababu ya muda umefutika, tunaona bado wanaendelea. Niombe nalo uliangalie Ilembo Usafwa Idunda, kuna kipande cha barabara pale kilikuwepo kwenye bajeti. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto kule ambapo imetulazimu kuunda task force kwa ajili ya kuzuia magari ambayo yanapita yanazidi uzito, kwa sababu tulikuwa tuna kikao na wenzetu wa TANROADS, kuna magari makubwa malori yanakwepa mzani wa Uyole yanakatisha pale, kwa magari hayo yamekuwa changamoto sana, yanatuharibia barabara. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tunaendelea kusimamia, tunakamata magari yote yanayopita pale kwa kuvunja sheria, kwa sababu wanapoteza mapato ya serikali. Lakini pia kwenye bajeti ya mwaka huu tunayoendelea kutekeleza, tuna mkandarasi atakuja kuziba mashimo hayo ambayo yamejitokeza. Swala la pili, Mheshimiwa Mwakalobo anasema barabara Ilembo Usafwa Idunda. Ni kweli hii barabara ilikuwa kwenye bajeti. Kama umenisikiliza vizuri, tulikuwa tuna bajeti ya asilimia 100, lakini tunatekeleza asilimia 60. Kwa hiyo huenda hiyo ilikuwa kwenye asilimia 40, lakini tutaendelea kuzingatia mapendekezo hayo kama ulivyosema, kuifikia kila kata, tutajitahidi. Asante.
Mapinduzi. Na nikisema Maganjo Iyunga Mapinduzi naongelea kata ya Iwindi na Iyunga Mapinduzi, lakini kuna kilomita 5 tu ambazo tunagawana kata ya Iwindi na Iyunga Mapinduzi. Maanake Iyunga Mapinduzi ni kilomita 3 na Iwindi ni kilomita 2, na hii barabara toka imetengenezwa ni miaka 20 iliyopita. Sasa ni lini hiki kipande cha Maganjo Iyunga Mapinduzi kitaingia kwenye utekelezaji? Na hii barabara nishukuru tu TARURA, nilifika ofisini lakini mkaja site, na mlipofika site huwa dereva alinilaumu sana, kwa nini nimewapitisha ile barabara Maganjo kuja Iyunga Mapinduzi, ningewapitisha Madugu kuja Iyunga Mapinduzi, lakini nikawaambia barabara yenye changamoto ni barabara ya Maganjo Iyunga Mapinduzi. Sasa ni lini hizi kilomita 5 ambazo miaka 20 iliyopita ndipo ilipochongwa na kutengenezwa, ni lini hata kwa dharura angalau yale mashimo ambayo mlijionea ninyi wenyewe yaweze kuzibwa.
Yetu ya utekelezaji. Lakini tulikutana na changamoto, tukaelekezwa baada ya kukaa vikao na waheshimiwa madiwani waliokuwepo muda ule, tukaelekezwa ile barabara haitumiki sana, mbadala wake wanatumia sana barabara ya Madugu Iyunga Mapinduzi. Kwa hiyo tukaenda kufanya matengenezo kwenye barabara ya Madugu Iyunga Mapinduzi, kwa sababu wakasema hata gari za kwenda Isuto ndio zinapita pale. Lakini hizo kilomita 5 pia nipende kusema kwamba tutazizingatia kwenye maombi yetu ya budget, maombi yetu ya fedha yanayokuja, ili tuweze kutatua hiyo changamoto, kwa sababu pale pana barabara na daraja. Tutazingatia hilo mheshimiwa, asante.
Kwenye kata ya Mshewe kuna eneo barabara fulani inayoitwa Mapogoro Ivwanga. Eneo hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto ya kutosha, hususan vivuko, hasa daraja mbili ambazo sasa wananchi imepelekea kiwa mgonjwa wanabebwa kwenye chela kwa kipindi hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuwa kama tunasababisha kumpunguzia CV Mheshimiwa Rais. Tumeomba kura, mimi nimeomba kura kule Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kugagaa chini kwenye vumbi. Leo hii siwaoni TARURA kuja kutengeneza daraja. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kwamba bajeti ni finyu, lakini kwa ajili ya swala la Ivwanga ninaomba waangalie kwa ukaribu. Hali sio nzuri, hali ni mbaya. Juzi tu tumefiwa na mwenyekiti mstaafu, tumebeba kwenye chela kufikisha mwili wa marehemu. Sasa kwa kipindi hiki tusipunguze nguvu ambayo ni kubwa naifanya Mheshimiwa Rais, nguvu kubwa naifanya Mheshimiwa Rais, hii tuende nayo kama jinsi ilivyo. Pamoja na kwamba alikuja meneja akasema kwamba tarehe fulani nitafika ili kusudi nimzungushe kwenye hizo barabara ambazo zina changamoto kwenye kata ya Mshewe, lakini hakufika. Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa kwanza, mpaka hivi ninavyozungumza hajawahi kufika. Nimuombe, najua kwamba ametingwa, changamoto ni nyingi kwa sababu tuko wengi na kata ya Mshewe ni mojawapo. Nikuombe meneja ufike kwenye kata ya Mshewe, nitakuzungusha sehemu zote uone jinsi changamoto ya barabara ilivyo kwenye kata ya Mshewe. Asante sana. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wiki ijayo naomba tu tubadilishane mawasiliano kwa sababu namba yake sina.
Sawa.
Tubadilishane mawasiliano wiki ijayo nitaenda.
Mheshimiwa Mbenga mtamuona. Alafu hilo la daraja ndio tukienda mtajadili sasa.
Tufanye tathmini pia.
Sawa.
TARURA kwa ushirikiano ulioonyesha kipindi kigumu ya miezi hapa nyuma iliyopita, wamefanya kwa ushirikiano na washukuru kwa sababu wamejionea, hawajaifika kule kijiji cha Itala Wambishe Mbonile toka enzi ya Unyaulawa ndio tulipopata huduma. Sasa kama kweli kata ina uzalishaji mkubwa wa viazi kule, mkubwa vitunguu saumu, mbao nini. Sasa nashukuru sana kwa yote ushirikiano wenu, ila kwa muda huu daraja moja lile limekata, wananchi sasa hivi viazi wanafaulisha. Sasa swala la kufaulisha, na mimi kama mheshimiwa diwani kule, kelele zinazopigwa huko, tunafaulisheje na ushuru unachukua? Nisema hapana, hii ni nchi, lazima ushuru utoe. Tunaendelea kupambania daraja. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la kufaulisha viazi au mazao, ndugu zangu, naomba hilo nichukulie kwa kipaumbele kwamba kule kata ya Ulenge kijiji cha Uambishe Mboni Itala, swala la barabara kule ni shida, wananchi wamejiongeza kupeleka vifusi sehemu zote korofi. Tunaomba basi hata makarva tupewe, na vile vile tunaomba daraja lile ndugu zangu lijengwe. Naombeni sana, nashukuru kwanza kwa ushirikiano wenu, Mungu awabariki.
Daraja hili lipo kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 26/27 la pia tulifika pale tulijionea changamoto, tukawa tumeomba ombi maalum la kuomba tutangaze kazi hiyo mapema ili tuende tukatatue ile changamoto kwa uharaka, kwa sababu pale kweli kama anavyozungumza mheshimiwa diwani pale pana changamoto. Kwa hiyo tunasubiria majibu, lakini tunayafuatilia pia ili tuweze kutangaza kazi hiyo mapema. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa, ukizungumzia kata ya Itewe kuhusu upande wa TARURA, ndugu mheshimiwa, kila unapogusa pameoza. Ndugu mheshimiwa, kata ya Itewe ina mabarabara manne ambazo barabara hizo hazijawahi kupitiwa na greda, na watu huenda watu wanaozaliwa saa hizi ambao hawajafika mjini wanaweza wakiliona greda wanaweza kasema hii ni nini.
Ndugu mheshimiwa, kuna barabara ya kutoka Inyala kwenda Idunda. Ni barabara ambayo inalea vijiji vingi sana kuanzia Shiboria, Galijembe kwenda Inyala kwenye mnada, lakini hizo barabara hazipitiki. Kuna barabara kutoka Itewe kwenda Isongwa. Ni barabara ambayo kwa muda wa hivi karibuni imetuletea changamoto kubwa kuhusu mapato pamoja na wale watoza ushuru. Ni kwamba kila muda walikuwa wanapigiwa simu, magari yameanguka, watu wamegongwa, ambayo inatusababishia matatizo sana. Ndugu mheshimiwa, kuna barabara kutoka Itewe kwenda Iyeranyala. Ni barabara ambayo,
Ongea na mwenyekiti. Ongea na mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara kutoka Itewe kwenda Iyeranyala. Ni barabara ambayo ni mbovu, haipitiki. A, B, kuna daraja la mwaka 60 50 ambao ni daraja lililochakaa, kila mwaka linabomoka. Je, TARURA wana mpango gani na daraja la Tembela kwenda Idunda? Pia mheshimiwa, nasema kuhusu mabarabara ya kata ya Itewe, wana mpango gani wa kutupatia angalau barabara moja? Najua miaka 5 ni michache sana, tutazungumza nini kwa wananchi? Ndugu mheshimiwa mwenyekiti, nasema asante sana kwa kupewa.
Kwenye kata Itewe kama alivyozungumza Mheshimiwa Diwani, uzuri nilipita naye mwenyewe na nikamwahidi kwamba barabara hizo tutazingatia kwenye maombi ya bajeti zinazokuja. Lakini kwa kesi ya daraja la ili daraja alilolisema la Idunda la kwenda Idunda lipo kwenye bajeti ya utekelezaji ya mwaka wa fedha wa 26/27. Kwa hiyo litajengwa kwenye bajeti inayokuja.
Mheshimiwa Yohana ndo wa mwisho.
La Mwambalizi ambalo limekata, walijenga mwaka jana.
Hilo usiongea, alishachukua.
Kwa hiyo hilo ninaliacha, ndio maana nimesema nashukuru. Kuna mwaka jana serikali ilitupatia milioni zaidi ya 300 na point ya kujenga barabara kutoka Igawilo kwenda Hatwelo. Nashukuru TARURA walitusaidia, wamejenga ijapokuwa hawajaimaliza ile barabara. Mwaka huu imekuwa ni tatizo, mpaka niliamua kukodi magari mwezi wa pili, ilikuwa haipitiki. Hata mama mjamzito mwenyewe kabla hajafika Igawilo pale anaweza akajifungulia njiani. Niliamua kuweka mawe, kwa kuwa mvua ilizidi mpaka yale mawe mengine yameondoka mpaka saa hizi. Sasa swali langu liko je, TARURA wana mpango gani kumalizia kile kipande cha barabara kilichobaki kuanzia Igawilo kwenda pale Ifiga? La pili, nina barabara ambazo zinazalisha viazi, vitunguu, yani vina mapato mengi. Nina barabara kutoka kijiji cha Songwi Juu, sitaki nizieleze maana nikizieleza nitachukua muda mrefu. Ifiga, Songwi Matanji. Hivi Songwi Matanji mpaka saa hizi amejitokeza mtu mmoja kwamba naomba angalau hata kilomita moja niwasogeze ili mazao yaje yapitike. Nadhani wanaanza leo. Kwa naomba TARURA wana mpango gani juu ya hizi barabara ambazo zinatuingizia kipato ndani ya halmashauri? Asante.
Mheshimiwa Diwani wa Ijombe, hii barabara ya Igawilo Atwelo ni kweli ilijengwa, lakini ipo kwenye muda wa matazamio, na wiki iliyopita tulimwelekeza mkandarasi apite pamoja na msimamizi wa baini sehemu zote ambazo zina changamoto. Naomba pia tutawasiliana tuone hiyo barabara unayosema ya kwenda hadi Ifiga, tuone kama tunaweza tukafanya jambo lolote. Lakini pia kwenye barabara za kwenye kata yako tukija kufanya hiyo kazi, tutaomba tupitie zile barabara zako zote ambazo ni kipaumbele cha kata ambazo zinaingizia halmashauri mapato, ili tuone tunaweza tukafanya kitu gani kwa mipango yetu ya baadaye.
Mheshimiwa wa mwisho, Mheshimiwa Kayola.
Kama hata sina maiki. Swali langu ni hivi, watu wa TARURA walikuja katani kwangu Tarehe 6 mwezi wa pili waliahidi mbele ya mkutano kwamba barabara ya kutoka Rwanda kwenda Sapanda baada ya mvua kuisha mkandarasi ataingia, na huyo mkandarasi tuna uhakika tutamfikisha kwa mheshimiwa diwani. Sasa hivi mvua zimeshakatika, zimeisha. Je, ni lini wanaanza au ni lini wanaletea huyo mkandarasi?
Mkandarasi anayetekeleza barabara ya Rwanda kwenda Sapanda, ni mwahidi mheshimiwa kwamba wiki ijayo tutafika ofisini na ataanza kazi.
Kama sijakosea. Kwa hiyo wataalamu yani wataalamu wote kipindi cha ile barabara ipitiki ya Nzovwe mpaka Swaya, na lingine ni daraja la Alewa ambalo liko kwenye kijiji cha Nsenga, daraja la Alewa. Kweli nitaka kujua kwamba ile barabara lini itakarabatiwa ya Nzovwe mpaka Nzovwe ni jiji. Kwa hiyo mtu wa Swaya au wataalamu wote wakija kule Swaya kwamba warudi kipindi cha mvua inakuwa ni kero, na ile barabara iko kwenye makao makuu ya kata. Kwa hiyo ningeomba ni lini ile barabara itakarabatiwa, na daraja la Alewa liko lilibomoka muda mrefu, liko kijiji cha Nsenga. Asante sana.
Barabara ya kutoka Nzovwe hadi Swaya tulikuwa tunayo kwenye bajeti ya utekelezaji ya mwaka huu, lakini ni miongoni mwa barabara ambazo hazijapewa idhini bado ya kusainiwa mikataba yake. Kwa hiyo kama tukiruhusiwa kusaini tutaenda kuifanyia matengenezo, ila ikitokea vinginevyo tutaiweka tena kwenye mipango ya mbeleni. Hilo daraja la Alewa analolisema Mheshimiwa Diwani, naomba pia twende tukalione ili tulifanyie tathmini.